Mawqufan, na imepokelewa hadithi ikiwa imerufaishwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam kuwa yeye ndo kasema hadithi hiyo. Wa mawqufan, na imepokelewa hadithi aliyoisema ni sahaba. Aliyoisema ni nani? Ni sahaba. Wa min turuqin yuqawi ba'dhuha ba'dhan, na imepokelewa kwa njia ambayo baadhi yake, kwa njia ambazo baadhi ya njia hizo zinatia nguvu njia zingine. Narudia, waqad ruwiya marfu'an, na imepokelewa hadithi ikiwa imerufaishwa kwa Mtume kuwa yeye ndo alisema. Wa mawqufan, na imepokelewa kuwa aliosema ni sahaba. Mawqufan, mawquf ni hadithi ya sahaba, sahaba akasema hadithi. Wa min turuqin yuqawi ba'daha ba'dan, tena kwa njia ambazo baadhi ya njia hizo zinatia nguvu kwenye njia zingine. Ukisikia maneno haya, maana yake huwa asli hadithi hiyo imedhoofishwa na baadhi ya wanazuoni. Mmenielewa? Mkisikia kwamba hadithi hii ni hadithi baadhi yake inatia nguvu baadhi nyingine, huwa maana yake hadithi kuna baadhi ya wanazuoni wameidhoofisha. Umeelewa? Hadithi hiyo baadhi ya wanazuoni wameidhoofisha. Sasa inapokuwa hadithi ni moja imepokelewa na njia fulani, lakini kuna udhaifu, ikapokelewa tena na riwaya nyingine njia fulani, lakini kwenye njia hiyo kuna udhaifu, ikapokelewa tena na riwaya nyingine fulani kuna udhaifu. Hizi njia nyingi zinaifanya ile hadithi cha kukuja kusemwa iwe sahihi. Mnanielewa? Hadithi sisi haifiki kwetu mpaka watu wapasiane. Umeelewa na vizuri? Kupasiana vipi? Hadithi inatoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, kasema, anaipokea sahaba. Sawa? Akishaipokea sahaba, wanakuja tabiuna wanapokea kutoka kwa sahaba. Wanakuja tabi'u tabi'in, wale waliofuatia masahaba karne ya tatu, wanapokea na wao kutoka kwa wale waliofuatia masahaba. Hizo inakuwa nini? Kupasiana hadithi. Ndio nasema an fulan an fulan an fulan.